Viongozi wa dini tuseme kupitia maandiko. Lakini kuna jambo, ili uchaguzi ufanyike unatakiwa uwe huru na haki. Tuviambie vyombo vinavyosimamia lazima watende haki na wausimamie kwa uhuru na haki. Sasa katika sura hiyo kuna kitu kinaitwa rushwa. Rushwa. Je, maandiko yanasema nini juu ya rushwa? Je, ni haki kupata uchaguzi, yani kupata mamlaka kwa njia ya rushwa? Je, katika Uislamu mtume wetu anasema nini? Mungu wetu anasema nini? Je, katika Ukristo Bible inasemaje? Ndio maana mko hapa. Tunapokwenda kwenye chaguzi hizi, amani ipi nafasi ya amani kwenye chaguzi? Ulinzi wa nchi yetu, ulinzi wa mkoa wetu, amani ya mkoa wetu. Rais wetu katuchagulia mtu anaitwa Saidi Mtanda. Bwana huyu amesimama kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika mkoa, yeye na wasaidizi wake na wenzake. Sisi kama viongozi wa dini tuna mchango gani wa kuendelea kumsaidia hii dhamana aliyopewa na Mheshimiwa Rais, mkoa uendelee kuwa tulivu na tupite kwenye uchaguzi kwa salama, pamoja na kufanya maombi, lakini lazima tuwe na maneno ya kuambia watu wetu juu ya umuhimu wa amani. Sasa utaona kamati yetu ya amani tumejipambanua, tunatokea mbele za watu, mbele ya umma wa Tanzania, mbele ya umma wa Wanamwanza, kutaka tuliweke hili jambo katika misingi yake. Lakini kuna jambo tumelibaini katika uchaguzi huu, ziko taarifa kwamba wanawake hawakujitokeza sana kwenye kugombea. Sasa basi hata wale wachache waliogombea hatulazimishi, lakini kuona nafasi ya mama, kuona nafasi ya mama, nafasi ya mwanamke. Je, hizi dini zetu zinatambuaje uzito wa jambo kama hili? Tuambie watu, hatupigi kampeni na hapa hatukusudii chama chochote, lakini wanawake ni eneo muhimu ambalo tunaona kwamba na tumeanza kuona kwamba nafasi yao ni kubwa, uwezo wao ni mkubwa, lazima tuwaunge mkono. Sasa tuhamasishane kwamba twendeni tukachague, itakapofika tarehe wa Tanzania wajitokeze kwa wingi. Sasa maana ya kikao hichi, kusema ukweli, tunalenga mambo kama hayo.
Tukawaambie pia hata ambao hawapo hapa, maaskofu wenzetu, mashehe wenzetu, maimamu wenzetu, waipeleke elimu hii kwa jamii zao, kwa makusanyiko yao, kwa hadhara zao, kwa ajili hasa kuhamasisha Watanzania kwenda kupiga kura. Kura ni haki ya kila mtu, haibagui dini, haibagui rangi ya mtu, haibagui wala kabila la mtu. Kwa hiyo mtu asipopiga kura, tuwaambie kabisa, atakuwa amejinyonga mwenyewe au amejinyonya mwenyewe au amejipiga ganji mwenyewe, kwa sababu kitakachotokea wakati mwingine yakawa sio chaguo lake na wakati hakushiriki. Kwa hiyo ili asilete malalamiko ya baadaye, tuwaambie wajitokeze wakapige kura. Nimesema cha tatu na cha mwisho ni kwamba sisi wenyewe hapa tulipo, tutakapofika kwenye maeneo yetu tuonyeshe uadilifu, hasa katika lugha zetu za mazungumzo kwa watu tunaokwenda kusimama mbele yao.
Na kuwapongeza kamati ya amani ya viongozi wa dini wa mkoa wa Mwanza kwa namna ambavyo ni kamati ya mfano, kwa sababu mmekuwa mnafanya majukumu yenu kwa namna inavyoonyesha mnayatakia mema nchi hii. Niwapongeze sana. Wakati tumeshirikishwa kwenye hili, nilisema kwa kweli nyie ni wabunifu, mjipigie makofi. Kwa sababu sidhani kama wote tuna mitandao ya kijamii, kuna kamati ya amani katika mikoa yetu 26 imefanya kitu kama hiki? Hamna. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatokana na wito mlionao wa kiroho na namna ambavyo mnatumia dhamana na fursa yenu.
Kwa hiyo mimi niungane na viongozi wenzangu wa dini kuwaombeni sana. Swala la amani katika uchaguzi, sisi tumejiandaa vya kutosha kama kamati ya usalama ya mkoa, na nimekaa na kamati zangu za usalama za wilaya. Tunataka watu wapige kura, matokeo yatangazwe, washangilie, mtu asiguswe, mtu asibugudhiwe katika hatua zote hizi nilizozitaja. Na nataka niwahakikishieni kwamba uchaguzi huu pia utapita salama inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika mkoa wa Mwanza.